Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa, nami nafurahi sana kwa sababu Mungu ametupatia afya na tumekutana kwa mara nyingine tena. Karibu sana katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na afya, na Erastobe Food Product wanaendelea kukuletea vitu vizuri, vitu ambavyo vimeenda shule. Kama unavyoona mbele yako hapa leo kuna vitu ninavyo hapa. Ya ndugu mtazamaji, nafikiri kama wewe ni mtaalamu wa mambo haya unaweza ukajua ni kitu gani, unaweza ukajua ni kitu gani. Hiki kitu ndugu mtazamaji ni chakula ambacho hutumika kutengenezea lishe. Ya tunatumia katika lishe mbalimbali ya kwa kuangalia ama kwa kufuatana na afya ya mtu ama tatizo alilonalo. Hii bwana ni sukari guru au jaggery. Sukari guru ama jaggery, sukari guru. Of course hii kitu inatokana na miwa. Sukari ile ya miwa inachemshwa sana vizuri, hatimaye tunapata uji uji, ndio inatupatia sukari guru. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni natural, ni kitu cha asili ambacho kina faida na virutubisho vingi kwa afya yako. Lakini kuna kitu kingine inajulikana kama molasses. Wengi wamechanganya molasses na sukari guru. Hii ni sukari guru, hii sio molasses. Molasses yenyewe inapatikana baada ya sukari guru kuchakatwa zaidi, inakuwa ujiuji fulani na yenyewe inakuwa chungu kwa mbali, haiwi na sukari kama sukari guru yenyewe. Kwa hivyo molasses ni zao ambalo hutokana na nini? Na sukari guru ama jaggery. Hivyo basi leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na sukari guru, na unaweza ukatumia ama ukachanganya na kitu gani ili uweze kupata matokeo mazuri. Karibu sana. Kwanza kwenye sukari guru tunapata madini chuma, tunapata phosphorus, tunapata calcium, tunapata magnesium na virutubisho vingine vingi ikiwemo na vitamin pia kama vitamin B ya 6, yani vitamin B6, pyridoxine, zote hupatikana kwenye sukari guru ama jaggery. Ni chakula kizuri sana kama utaitumia kwa kiasi sahihi. Kumbuka ina sukari ya asili, hivyo usitumie kupitiliza, tumia kwa kiasi kidogo. Naenda kuelekeza ni kiasi gani ambacho inatakiwa utumie ili isije kakuletea shida, kwa sababu ina sukari lakini ina virutubisho vingi sana. Uweze ukalinganisha na sukari tunaotumia kwenye uji, kwenye chai kila siku aise. Hii ni more than, hii ni zaidi ya common sugar ama sukari ambayo hutokana na miwa ambayo tayari imeshasafishwa. Unaona, sasa hii yenyewe ni OG na ina virutubisho vya kutosha. Vyote vinapatikana Erastobe Food Product. Ni wewe tu ndugu mtazamaji. Inasaidia sana figo, inaboresha figo zako, ina virutubisho vingi. Umeona, inafaa kwa changamoto hizo, figo pamoja na ini. Faida nyingine ni kwamba inasaidia usagaji wa chakula pamoja na kupunguza gesi tumboni. Gastritis inafanya vizuri sana. Hivyo inafaa hata wale wenye tatizo la vidonda vya tumbo, inaweza ikawasaidia vibaya mno. Inatuliza uric acid, inatuliza acid reflux katika mwili wako, hasa ukichanganya na kitu fulani, mfano kama manjano. Mimi ninayo hapa na naenda kukuelekeza namna gani uchanganye kwenye maji yako ya moto, uchanganye na vitu gani sukari guru, ili iweze kukuletea matokeo mazuri. Lakini pia husaidia kuchochea uzalishaji wa mate ambayo inaenda kusaidia katika mfumo wa mmeng'enyo, unaona, hasa kuanzia mdomoni. Kuna wengine wanakaukiwa sana mate. Sasa tiba ni hii hapa, jaggery. Sukari guru inasaidia kutibu kikohozi pamoja na mafua makafua makali, unakohoa sana, kifua kinabana, basi ukitumia sukari guru ama jaggery itakusaidia. Unaweka kwenye maji ya moto pamoja na tangawizi ama manjano pia unachanganyia ama mdalasini, basi utapata matokeo mazuri sana. Kwa kina mama ambao wanapata maumivu makali ya hedhi, tumieni sukari guru, itawasaidia sana. Weka kwenye maji ya moto kwenye glasi yako namna hii, weka kidogo, alafu changanya na tangawizi kidogo kwenye maji ya moto, yeyuke vizuri, alafu kunywa kutwa mara mbili, utapata matokeo mazuri sana. Lakini pia huongeza nguvu ya mwili kwa wale ambao ni waregevu au waliochoka sana, kwa sababu ni chanzo cha nguvu, ni source of energy. Kwa hivyo itakusaidia sana, hasa wale waliochoka ambao ni waregevu, na ndio maana hii inaweza ikaimarisha hata mwanaume yule ambaye ni legevu, itakusaidia sana. Na dozi yake inaendaje?
Inatakiwa uchukue kipande kama hiki hapa, sawa sana kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto glass moja. Umeona? Unatumbukiza humo ndani, itayeyuka. Haya maji yangu sio ya moto, lakini maji ya moto yatayeyuka vizuri kabisa. Ikishayeyuka vizuri, basi unaweza ukaweka manjano ama ukaweka tangawizi vizuri, nusu kijiko kidogo cha sukari, ukakoroga vizuri, ukatumia kutwa mara mbili, itakusaidia sana. Baada ya kula, tumia baada ya kula. Kwa mtu mwenye kisukari ushauriwi kutumia sukari guru ya, lakini pia kwa mtu mwenye pressure usipendelee sana kutumia sukari guru, tumia kwa kiasi kidogo sana. Na kwa mtu mwenye uzito mkubwa pia tumia kwa kiasi kidogo. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza faida ambazo hutokana na sukari guru na nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.